Nataka niseme kidogo kwa habari ya neno la unabii kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania na kwa habari ya ukanda wetu wa kanda ya kaskazini. Mungu amenionyesha katika maono kwa habari ya taifa letu la Tanzania na nchi yetu ya Tanzania, na hasa kwa habari ya ukanda wa kaskazini. Mungu alinipeleka kwa wale ambao ni wenyeji katika mji wa Moshi, akanisimamisha pale katikati ya mji kwenye eneo la ile Kipreft iliyoko katikati ya Moshi pale mbele ya benki ya CRDB, NBC na yale makutano ya pale. Na Mungu akanionyesha vile anavyoenda kubadilisha uchumi wa nchi yetu kutokea eneo la kaskazini ya nchi yetu ya Tanzania. Na Mungu wakati ananionyesha, nilipotoka katika yale maono, kwanza nilidhani ya kwamba ni kitu Mungu ananisemesha mwenyewe, lakini kwa kadri nilivyokuwa nakaa, nguvu ya Mungu iliendelea kuongezeka sana. Kwa hiyo nataka niseme na kile Mungu alichonisemesha. Mungu akaniambia, nenda kaseme na watu wanaofanya tourism industry. Tourism industry. Kawaseme na watu wanaofanya kazi ya utalii na mifumo yote inayohusika na utalii kwa habari ya kitu nilichokuonyesha, kwa sababu nilichokuonyesha ni halisi na kinakwenda kutokea katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kama ni kiongozi wa serikali unanisikiliza, au ni mfanyabiashara au taasisi ambazo nitazizungumza ya kile ambacho Mungu amenionyesha, na kusihi sana mliingize katika kazi na katika utendaji kazi ili kuachilia baraka ambayo Mungu anaenda kuiachilia katika nchi yetu. Nilikuwa nimesimama katika lile eneo, alafu ghafla niliona nchi yetu imevamiwa na watu kutoka mataifa mbalimbali. Wengi niliowaona walikuwa ni watu weupe, na ghafla walikuwa wakishuka katika magari na kutawanyika kuingia katika maeneo mbalimbali ambayo yako katika eneo letu. Kama nilivyowaambia, nilikuwa pale katikati ya ule mji. Kwa hiyo niliwaona kuna watu wanaingia katika masupermarket. Niliona wazungu, watu wa ngozi nyeupe wakiingia katika mabenki na wakiingia katika maduka. Watu wengi sana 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 wakishuka, watu wazima, vijana na mpaka watu wengine wenye umri mdogo wa watoto. Na ghafla kila walipokuwa wakiingia, niliona bidhaa zikiisha. Kwa hiyo katika masupermarket watu walianza kushindania bidhaa. Nilikuwa nimesimama mimi na mke wangu na watoto wangu katika moja ya supermarket, alafu ghafla tukajiona tumeshika tu vitu vichache, kwa sababu vitu vyote katika tray, katika zile shelf za kupangia vitu vimeisha kwa sababu ya wingi wa watu ambao wanavamia hivyo. Nikaona Mungu katika roho akanipeleka katika mabenki, watu wanafika wanafanya exchange ya pesa mpaka pesa zinaisha. Mungu akaniambia, nenda kawaambie wafanyabiashara na watu walio katika tourism industries. Na nilichokiona kabla sijasema kile ambacho Mungu aliniambia nije niseme na ambacho ndio nataka kila mtu ambaye anahusika katika eneo la biashara katika eneo hilo aweze kukifanyia kazi. Niliona wale matua guide, wale watu wanaongoza hao watalii wamekaa chini na wamechanganyikiwa na hawajui wafanye nini. Mungu akaniambia, nenda kawaambie watu wanaohusika na tourism industries, watu wanaohusika na mahoteli, watu wanaohusika na usafiri, watu ambao wanahusika na financial institution, mabenki, wajiandae kwa sababu ya wingi wa utalii ninaoleta katika eneo hili la kaskazini ili kubadilisha uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Na specifically Mungu aliniagiza mambo kama matatu au manne ambayo nataka kuyazungumza sasa hivi. La kwanza ambalo Mungu alinisemesha, ameniambia kawaambie watu wa tourism industry, watu ambao wanafanya kazi katika makampuni ya utalii, Wainvest katika human capital, waiwekeze katika watu na hasa katika customer care ya wageni mnaokwenda kuwapokea. Hicho ndicho nimesikia. Kwa hiyo kama una kampuni ya utalii, nimesikia hicho Mungu akiniambia wekeza, kwa sababu niliona watu mlionao hawawezi kustahimili. Walikuwa wamefika wale niliona kwanza walikuwa wamevaa ovyo ovyo wale matua guide, niliona wamekaa chini na wamefika katika supermarket hata wanashindwa kuwa control wageni na kuwaelekeza nini cha kufanya. Kwa hiyo Mungu akaniambia specifically kawaambie watu wa tourism industries, hasa makampuni yawekeze katika human capital, wafanye investment, na specifically nilichokisikia Mungu akiniambia waambie wakawekeze katika customer care, customer care, namna ya kuhimili na kustahimili wageni ambao Mungu anakwenda kuwaleta. Namba 2, Mungu akaniambia kaseme na financial institution, taasisi za kifedha, taasisi za kifedha, kuwekeza katika mfumo ambao unaweza kupokea na kuwawezesha. Na najua kipande hiki kinaihusu sana serikali, kinaihusu sana serikali na taasisi za kifedha, mabenki. Na Mungu akinipa neema, sababu niko katika mji wa Moshi, nitawatembelea mameneja wa mabenki ambayo niliyaona ili kuwaambia wajiandae kwa kile ambacho Mungu anakitaka kufanya. Na nilichokiona wakati Mungu ananionyesha, niliona pia wale wafanyakazi wa benki, nikasikia tu Mungu ananiambia wawekeze pia katika human capital kwao ili kuongeza seriousness, umakini katika kuwahudumia wageni ambao tunaenda kuwapokea, kwa sababu wanaweza wakaharibu the image, the future image ya tourism industries katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu ambalo Mungu aliniambia very specific, akaniambia kawaambie watu wanaohusika na supermarket, mini supermarket, maduka yanayohudumia product za kuwahudumia hao wageni wanaokuja, waimarishe, na alisema kwa Kiingereza, waimarishe the supply system yao. Hawahitaji kuwa na vitu vyote katika maduka yao, lakini wanatakiwa kuimarisha the supply system yao. Yaani hata kitu kikiisha, anaweza akapiga simu au akaandika message kwa wale suppliers wake, na ndani ya dakika chache au masaa machache akawa amepokea bidhaa zitakazo wahudumia wageni ambao wanakuja katika eneo lenu. Kwa hiyo ilikuwa very specific, the supply system. Nilisikia hivyo, supply system. Sasa najua kuna wachumi wananisikiliza saa hii, na najua kuna na nashukuru sana katika eneo letu la ukanda wa kaskazini kuna vyuo vya kibiashara ambavyo vinafundisha masuala haya. We need to strengthen our supply system. Supply system. Supply system. Na moja kati ya supply system niliyoiona au ninayoisikia ndani Mungu akinisemesha ni supply system inaitwa just in time system. Yaani kuweka mfumo wa uzalishaji ambao mmoja kati ya wale watu ambao wanahitaji product anaweza akaipata nearby, akaipata pembezoni mwa mtu mwingine. Hii supply wanatumia sana Japan, China na vitu vingine. Unakuta wamepangilia viwanda vyao katika namna ya kwamba raw material ninayoihitaji katika kiwanda changu ninaipata katika kiwanda kilichoko pembeni yangu. Kwa hiyo sihitaji kuoda kutoka mbali. Hicho ndicho nimekisikia. Kwa hiyo we need to strengthen our supply system yetu. Jambo la nne na la mwisho ambalo Mungu alinisemesha akaniambia nenda kaseme na watu wa mahotel, watu wa Airbnb, watu wa nyumba na sehemu za kulaza wageni, wa uplift their system, waimarishe mifumo yao ili kukidhi haja ya wageni ambao wanaenda kutembelea au wanakuja katika nchi yetu. Na Mungu akaniambia haya mambo manne au hizi areas nne zikifanyika zitaimarisha sana uchumi wenu, kwa sababu Ninaenda kuleta mabadiliko makubwa sana ya kiuchumi katika nchi yetu kupitia the tourism industry ya nchi yetu ya Tanzania. Na hivyo ndivyo anavyosema Bwana wa majeshi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo kama unahusika in one of those area, that is what I have seen. Hicho ndicho ambacho nimeona, na najua every vision is a progressive vision, na najua kila maono ni maono ambayo Mungu huwa anayaleta kidogo kidogo na atayaendeleza kwa kadri yanavyokuja. Kwa hiyo ninajua vile tutakavyoendelea mbele, Bwana ataendelea kujifunua taratibu, na najua kuna watu you are so gifted, mmepakwa mafuta katika maeneo mliowekwa, katika biashara mlizoziweka. Nenda kaanze kupiga magoti, muombe Mungu, nafanyia kazi hiki ulichokisikia ninakizungumza katika haya niliyoyazungumza, na Mungu anakwenda kuimarisha uchumi wa nchi hii katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. It is not by accident, sio kwa bahati mbaya kwamba Mungu ameuweka mlima Kilimanjaro katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, na sio kwa bahati mbaya kwamba mbuga za wanyama kubwa na maarufu zimezunguka ukanda wa eneo la kaskazini. Kwa hiyo watu wa kaskazini mnaonisikia sasa hivi na wale ambao mnanisikiliza, watumishi wa Bwana, mna makampuni mbalimbali, Mungu awasaidie kuweza kujua ni nini mnahitajika kufanya katika jina la Yesu Kristo. Vyuo na taasisi vilivyoko mahali hapa, haya niliyoyazungumza, you can arrange na kutengeneza program za kuwasaidia watu wetu ili kuhakikisha ya kwamba tunawaandaa katika kile ambacho Mungu anataka kifanyike katika taifa letu katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Patakuwa na amani katika nchi yetu. I've seen peace. Nimeona Mungu akituelekezea amani kama mto katika nchi yetu ya Tanzania. There shall be peace katika jina la Yesu Kristo. Hakuna uharibifu, there is no destruction. Hapatakuwa na silaha yoyote inayofanywa kinyume na taifa hili itakayofanikiwa katika jina la Yesu Kristo, asema Bwana wa majeshi katika jina la Yesu Kristo. That I have seen. Hicho ndicho nimekiona, na tangia nimekiona nilidhani ni cha kwangu na kinahusika na mimi, and I've kept, nimeendelea kusikia tu Mungu akisema speak to my nation, zungumza kwa ajili ya taifa langu, zungumza kwa ajili ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akaniambia destinies, hatima zinabadilishwa kwa matamshi, na kwa kadri tunavyoendelea kutamka katika ulimwengu wa roho, Mungu ataenda kuifikiliza, Mungu anaenda kuifanya itokee katika jina kuu la Yesu Kristo. Mungu awape hekima viongozi wote wanaohusika katika eneo hili, kuanzia makampuni ya watu binafsi katika jina la Yesu Kristo mpaka serikali yetu ya Tanzania. Mungu aipe hekima, Mungu aipe ufahamu, Mungu aipe namna ya kutembea katika season hii ambayo taifa letu linakwenda kuingia katika jina la Yesu Kristo. May the destiny of this land be changed katika jina la Yesu Kristo. Ngoja niseme na wale ambao wanataka kuwekeza katika eneo la utalii, nasikia tu sauti ya Mungu ikisema inuka e shujaa na wekeza, kwa sababu uwekezaji unaouweka katika eneo hili hautapoteza katika jina la Yesu Kristo. No loss in what you are investing now katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen.